Anazungumza namna alivyoenda kuomba Mungu. Anasema kwa kuvisoma vitabu aligundua hesabu ya ukiwa wa nchi ya Israeli, yani miaka 70. Mungu alikuwa ametabiri kwa kinywa cha Yeremia ya kwamba Israel itakuwa haina watu, miji yake itakuwa mahame kwa miaka 70. Sasa akiwa katika nchi ya Ukaldayo akajisomea somea akagundua huo unabii, na alipofanya hesabu akagundua kwamba hiyo miaka 70 imeshatimia. Kila mmoja sema amen. Ndipo anasema akamwelekezea Mungu uso, akamwelekezea Mungu uso ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Sema amen. Toa sauti, sema amen. Pale mstari wa 3 ndio nataka tuweke akili. Anasema na kumwelekezea Mungu uso. Nini maana kumwelekezea Mungu uso? Maana yake ni kuweka mpango mkakati wa kuongea na Mungu. Kumwelekezea Mungu uso, unaweka mpango wa kuomba, mpango wa kuongea na Mungu. Na katika kuomba ujue maombi yana section, maombi yana vitengo mbalimbali. Kuna maombi ya toba, ya kwamba umegundua ya kwamba kuna uasi mkubwa kwa Mungu, kwa hiyo unafanya maombi ya toba. Kuna maombi ya toba inaitwa maombi ya kuungama dhambi. Nakataa kuwa pepo. Nataka kuwa binadamu wa kawaida. Nataka kuwa mtoto wako. Sema nataka kuwa mtoto wako. Toa sauti, sema nataka kuwa mtoto wako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Shusha mikono. Ukisoma katika Biblia, Yesu aliwaita wana wa Ibilisi. Aliwaita nini? Sasa wana wa Ibilisi hao ni watu. Kama shetani amesha kuzaa, maana wewe ni pepo. Unaposoma ule mfano wa yule mpanzi aliyepanda mbegu kondeni, utapata Yesu anasema kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Mtawafahamu kwa matunda yao. Matunda. Unazaa matunda gani? Ukianza kuona kanisa lolote mtu yumo kanisani halipi fungu la kumi, huyu ni mwana wa Ibilisi, ni pepo mtu. Asikwambie hapati hela. No. Wayahudi, nyinyi ni wana wa Ibilisi na mapenzi ya baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Sasa Daniel anasema nikamwelekezea Mungu uso ili kutaka, katika mstari wa 3, nikamwelekezea Bwana Mungu wangu uso ili kutaka kwa maombi, kutaka kwa maombi. Sasa anamwelekezea kwanza Mungu uso, alafu anataka kwa maombi. Namba 3 na dua. Namba 4 pamoja na kufunga. Namba 5 na kuvaa nguo za magunia. Namba 6 na majivu. Hapo kuna aina 6 za maombi. Fungua sauti yako, sema amen. Toa sauti, sema amen. Hata kama nimeshasema wewe ni pepo, jifanye binadamu. Usikubali kuwa pepo. Kataa. Kwa hiyo nikisema amina, sema amina, usio kama pepo, maana pepo aliitikiaje? Inua mikono juu. Sema nimekataa kubadilishwa na roho ya shetani. Mimi sitabadilishwa. Na kama nimeshabadilishwa, leo nakataa hiyo roho. Narudi kwa mtoto wa Mungu. Na mapenzi ya Mungu nitayatenda. Kwa jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga makofi yasikike kwa Baba wa mbinguni. Naongea na watu hapa. Sunitikie tu. Daniel akaona ukiwa umekuwa miaka 70 lakini muda umeisha. Kipindi cha ukiwa kimepita lakini Mungu amenyamaza. Kwa nini Mungu amenyamaza? Daniel akajua dawa ni kwenda kumwelekezea Mungu uso. Sasa kumwelekezea Mungu uso ni kuweka mpango wa maombi. Kuweka nini jamani? Naomba tuongee. Kuweka nini jamani? Tuseme wote, kuweka nini jamani? Kunakuwa na mpango kazi. Kunakuwa na program. Kunakuwa na mpangilio. Okay. Katika maisha yako wewe una mipango mbalimbali. Mipango ya kazi, utapataje udaga, utapataje mchele, utapataje nini? Kwenye ile mipango ya maisha yako unaingiza mpango wa maombi. Kwa kwenye ratiba za vitu unapanga, unapanga na ratiba ya kuomba. Limekuwepo tatizo kwa Wakristo wengi hawana ratiba ya Mungu. Hawana nini? Naomba tuongee, hawana nini? Yaani wewe hata sasa hivi wiki ikianza ratiba ya Mungu huna. Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani wewe tukuite tu mshenzi fulani hivi. Yaani wewe huna ratiba ya Mungu. Unaanza Jumatatu huna ratiba ya Mungu. Yaani wewe ni mpumbavu kweli. Pumbavu sana. Pumbavu kabisa. Huna ratiba ya Mungu. Pumbavu kweli. Pumbavu kabisa. Yaani wewe unajua kitu kama mpumbavu, ukiingia Jumatatu hujui ibada. Wewe ni kwenda tu kama mbuzi. Yaani sio uliumbwa udongo wa kichanga au wa kichuguu. Niangalie vizuri. Yule jirani yako anayekaa upande wa nyuma yako anaenda kwa waganga kila mwezi. Anachimbia ilizi kwenye mji wake, na waganga walishamwambia wewe ndio mchawi wake, wewe ndio mchawi wake. Mimi hapa na waumini ambao nishaambiwa ninyi ni wachawi.
Amina.
Na majirani zako wanajua kabisa wewe ni mrozi, wewe unaroga, wewe wanakujua. Kwa hiyo kila mtu anajihadhari na wewe. Kila ukienda kwa mganga anatupa madawa kwako. Kujihami. Wewe huombi Mungu, kwa mganga uendi na ilizi huna, umeganda kama maganda ya uganga. Na kwa akili yako unafikiri uko salama. Ngoja nikusaidie leo, wewe hauko salama. Mshike mkono jirani yako. Mtikise kidogo. Mwambie ujinga mwingi ulionao uutoe sasa hivi. Mwambie wewe hauko salama wewe. Mwambie kuna hirizi za majirani zako zinakuangalia. Ukiangalia sufuria limejaa maharage ya Kigoma. Ugeuka pande pili unadagaza Kigoma. Ukiangalia pale kuna mafuta ya Singida. Halafu na pia za viatu kama 7 8. Hapo umebadilisha nguo kwa Krismasi. Halafu mfukoni kwenye wallet yako na 20,000. Yaani hapo Mungu asikujali, huna habari naye. Huu ni ujinga. Na wengine ulipoenda Mungu akakuhurumia akakupatia kale kasimu kakupangusa. Ndio kamekuwa kama Mungu wako unakaabudu usiku na mchana ni kupangusa tu. Yaani huna muda na Mungu ni kupangusa tu. Unajua hivi vitu vya wazungu walivyovileta, yaani vimekuja kwa washamba ndio vimewaharibu kabisa. Aliyekuwa anafua nguo za mwanaume hafui tena, anashinda tu ni Facebook. Huku maharage anaangua Facebook. Unafikia hapa tukilianzisha hapa, hapo unaona ni kama nitoe pepo hapa, wote hapa mna mapepo wote, wote hapa. Wote hapa mnatoa macho tu ni mapepo tu. Yaani hapa ningesema nataka nianzishe varanda, nakwambia hapa hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwimbaji, yatapagaa. Yametoka wapi? Kwenye mikanda ya video za Kihindi. Unapoangalia mwingine anageuka kuwa nyoka, ile nyoka inakuingia. Unapoona anageuka na kuwa chura, mara anayeyuka, ni mapepo yanakuingia. Ndio maana baada ya hapo ndio inavurugika, baada ya hapo huna hela, baada ya hapo wewe ni mgonjwa, baada ya hapo akili imechanganyikiwa, huwezi tena kutana na mtu. Ukienda kulala hata kusema Yesu huwezi, kwa sababu umeshaangalia mashetani. Ile ni mambo ya Freemason wanatembea. Hapa sasa hivi nianzishe kusearch mikoba na mifuko ya watu hapa, tutapata flash zimejaa uchafu. Tuzichukue sasa hivi, tuwashe TV tuziweke.
Kuangalia vitu watu wanaangalia. Una kesho unaangalia ngono. Unataka nini mama? Umri wako umeenda, una wajukuu. Umeoa kijana wa watu na mke wako. Unataka kuangalia wanawake wa China walivyo uchi wao. Unataka nini wewe na Wachina? Unataka kuchina? Shika mkono jirani yako. Naomba mfokee, mwambie acha mara moja. Sema amen. Mbona msemi sema amen? Matako ya watu yako uchi, unataka nini? Eh? Eh? Hizi flash za kujaza picha ndo zimewaua. Una kesho unaangalia wanavyozini. Unataka kuwa kahaba? Unataka kufungua tango? Kama hutaki kuwa kahaba, niambie hiyo flash yako imejaza mikanda ya watu wanafanya uzinzi. Wewe una benefit nini humo? Na kwa vile ushaingia kanisani ukamtukana shetani, siku kizini tu unaanzia ukimwi. Yaani wewe tu unajaribisha tukacha unao. Sasa shetani ana hamu na wewe sana. Ukishamtukana Mungu kanisani, shetani anakuangalia tu. Toka pepo, nakukanyaga. Haya, nikanyaga. Lakini usije kwenye ulimwengu wangu. Nikikukamata nitakunyoosha. Sema Bwana Yesu nisaidie. Toa sauti, sema Bwana Yesu niokoe. Msifuatishe nini? Mseme msifuatishe nini? Mpirani unaenda kufanyako nini? Niambie faida ya mpira. Hivi siku Simba na Yanga wakicheza Jumapili saa 4 asubuhi, hatutaona wanaume kwa ibada. Wako mpirani. Utagundua wanaume wanaoimba kwaya hutawaona. Wako wapi? Wanapiga huko kelele.